Kazi na hope nao watakuwa wameelewa. Lakini Desemba 11 mnakutana na mtani wenu Simba Sports, mpo kileleni, mna moto umewaka sana. Mechi itakuwa ya aina gani?
Tutarajia mechi ngumu, lakini si tusubiri dakika 90 zitatoa maamuzi mazuri sana.
Ndio.
Sina kitu cha kusema, tusubiri dakika 90. Baada ya dakika 90 utaona matokeo.
Ndio. Swali la mwisho engineer, juzi mkurugenzi wa Geita Gold alisema bwana ameona kwamba kuna request ambazo walitaka wachezaji, lakini amesema kwamba kwenye mitandao ameona kwamba mmesema labda ni bilioni 20 Feisal pamoja na Mayele. Wao wamesema wako tayari kutoa bilioni 35. Kama kweli watafanya hivyo, mnaweza mkawaachia wachezaji hao kwenda Geita Gold?
Biashara mpira ipo, lakini ni negotiation. Sisi sasa hivi tupo katika malengo makubwa ya kuhakikisha kwamba timu yetu inapata ubingwa mwaka huu. Itakuwa unrealistic ukisema leo unamuuza mchezaji kama Feisal kwenda kwenye timu nyingine ambayo inashiriki ligi hiyo hiyo. Kwa ufupi utakuwa unaidhoofisha timu yako. Kwa hiyo niseme tu mchezaji kama Feisal hayuko kwenye plani ya kuuzwa kwa wakati huu. Na hatutaweza pia kumuuza kwenye klabu ambayo inashiriki ligi moja na sisi. Na sio tu hivyo, Feisal ana mkataba kidogo wa muda mrefu na nia na madhumuni tunaendelea kumjenga na quality yake, Mungu akimjalia, ni mchezaji wa kwenda kucheza nje ya nchi. Nikiangalia kitoka Yanga hapa kwenda timu nyingine ni kurudi nyuma. Mimi kwangu namuona Feisal kutoka Yanga anapaswa kwenda mbele zaidi kutokana na uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo hatusemi hivi kwa sababu tuna disrespect Geita, hapana. Lakini tunasema hivi kwa sababu ya quality ya mchezaji mwenyewe ambaye anamuulizia.
Ndio. Vipi chama Greens and Yellow?
Siko tayari kulizungumzia.
Shukrani sana.
Asante.